Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Marwa Maigwa amesema tukio hilo limetokea katika shule ya Dipo iliyopo kata Msamala manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo wanafunzi 22 wa shule ya msingi wamepigwa na radi na kupata mshtuko mkubwa na kukimbizwa hospitali ya mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya kupata matibabu.
Tulipokea taarifa kwamba shule ya Dipol, shule binafsi katika eneo la shule ya msingi, kumetokea tukio la radi. Hiyo radi ilipiga wakati mwalimu saa 7 na leo tarehe 1 wa 12 2020 majira saa 7:30, wakati mwalimu wa hesabu aliyetambulika kwa jina la Godfrey Elizeri Kifaru wakati akifundisha hesabu katika darasa la 6B. Kitu ambacho kidogo kina mshtuko kwa sababu hakukuwa na mvua, ilikuwa inaonyesha rasharasha kidogo yani, lakini matokeo yake ni kwamba ile radi ilipiga katika usawa wa dirisha na nyingine ikapiga kwenye dirisha ikapasua, na matokeo yake watoto wapatao ya 21 wamepata mshtuko. Mtoto mmoja ambaye anaitwa Paulo Gwakisa, yeye inaonekana kidogo alipata mshtuko, alipelekwa ICU, lakini naona ameanza kujitambua, kwa hiyo anaweza kuongea na kutaja majina yake. Mazingira haya wakati hawa watoto wengine darasa la 6 walikuwa watoto 16, darasa la 5 walikuwa watoto 4 na darasa la 3 walikuwa wa mmoja.
Upande wake Poleti Komando Mgema, mkuu wa wilaya ya Songea, amewataka wazazi kuwa makini watoto hasa kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha.
Ni waombe wananchi wa wilaya ya Songea wote kwa pamoja na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla wachukue tahadhari kubwa sana kipindi cha mvua. Kipindi cha mvua kikianza, tuna uzoefu kwamba radi inapiga kwenye miti. Kwa hiyo wazungumze na watoto wao ili waache kwenda kujikinga mvua chini ya miti, kwa sababu radi inaweza ikapiga kwenye miti na ikawaumiza. Lakini pia waangalie sasa uwezekano mvua zikinyesha, basi wachukue hatua za kuwaelekeza watoto mahali salama pa kuweza kujihifadhi.
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo walioshuhudia tukio hilo wameelezea jinsi tukio hilo lilivyotokea.
Tulikuwa tumekaa darasani, tulikuwa tunasoma, yani tunakuta yani kama radi napiga na ingia tu, yani tulikuwa yani Mungu tu atusaidie tu, ilitupiga kichwani. Yani ilivyotupiga tukaona kama yani kwa mbali kuna kama mdudu rangi nyekundu hivi. Yani tukapata tu yani ile nani ya kukimbia. Yani ongea kwa mwingine.
Ilitokea ilianza kupasua dirisha. Ilipopasua dirisha ndio ikaja katikati ikapiga pale katikati ya darasa. Mbele ya darasa ukapiga. Ndio watu wakaanza kukimbia, wengine wakazimia.
Kutoka Songea mkoani Ruvuma, Newton Ndenda, EATV.